Your own. One more. Go, go, go. On your own. One more. One more. I want to sort these boxes. That's it. Let's go. Quick, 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 quick. Hey! Quicker, quicker, quicker. On your toes. Stack, stack. Keep going, keep going. Quicker. Go, go. Quick, quick. Keep going. Keep going. Quicker, quicker. Keep going. Back to back, back to back. Open up. Quicker, quicker on your toes. Quicker on your toes. On your toes. Keep going. Keep going. Keep going. Two. One. You see? Open up. Again, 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 again. On your toes. Quick, let's go. Back on your toes. Quick, faster, back. Let's go. Back on your toes. On your toes. On your toes. Keep going, keep going, keep going, keep going. Keep going. Keep going. Almost there, guys. Almost there. Let's go. Keep winding, keep winding. Back to back. Back to back. Go, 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 go. Back, quick. Let's go, quick. Let's go, quick. Open up, open up, open up, open up. Hey! Let's go, let's go, let's go. On your toes. I want you on your toes. Go, go quick, go quick, go quick, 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 quick. Up and down. Move back and forward. Let's go. Move back and forward. Let's go. Move back. Quick, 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 quick. Quick, quick. Let's go. Keep going. Quicker, quicker, do it. Quicker, do it. Quicker. Keep going. Quicker. Keep going, guys. Keep going. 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 Almost there. Keep going. Almost there, gents. We're almost there. We're almost there. 10 seconds. 10 seconds. Go. Keep going. Keep going. Keep going. Keep going. Keep going. Keep going. You see? The ball. Give it back. I come in. I move back. I turn. Give me the ball. If you do this, if you turn from here, that means you are challenging this forward movement. I'm looking for a back pedal. Back pedal. Turn. You understand? Back pedal. Ready? Let's go. Quick. Quick turn. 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 Go, let's go, let's go, let's go. Keep going, keep going, keep going. Quick turn. Almost there. Let's go. Quick turn. Back pedal, back pedal, back pedal, back pedal. Back pedal, let's go. Back pedal. Back pedal. Keep going, keep going. Back pedal. Back pedal. Keep going. Back pedal. Back pedal. You see? I want you to scan, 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 scan. Quick, quick, quick.
Yamani, yani kutoka Yamani ni kutumia mguu wa kushoto.
Keep going, keep going. Quick! Let's move, let's move, let's move, let's move, let's move. Quick! Let's go, let's go, let's go, let's go. Keep going, keep going. Faster, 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 faster. Keep going, keep going.
Hapo.
You see? One, go, quick. Go, let's go. Ten, ten, jump 10, jump 10, jump 10, jump 10. Come, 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 come. Let's go. There you go, guys. There you go. Jump 10, do the jump 10, jump 10, jump 10, jump 10. Keep going. Very good. Let's go. Jump 10. Let's go. Very good, very good. Let's go. Sharp 10. Let's go. Come on, come on, show let's go. 5, 10. Let's go. Let's go. Move. Keep going, keep going, keep going, keep going. Very good. Let's go, let's go, let's go. Almost there, guys. Almost there. Almost there. Keep going, keep going, keep going, keep going. Yes or no? Keep going. Yes or no? Keep going. Distance, huh? Very short distance. I'm gonna give you the ball. You give it back. Are you ready there, show boy? Show boy, I give you the ball, you drop it. Okay? So I give you the ball, give it back. I give you the ball there, show boy, give him back. Just like that. Give him there. Give him there. Vertical. Just like that. Let's go. Give him ball. Just like that. I give it back. Hey, let's go. Back to back. Now, quick. As fast as you can. Always on your toes. You guys understand? You guys understand? You will be changing there, okay? Ready? Let's go. Let's go.
Demonstration, hey! Yeah. Demonstration, demonstration. There's one box there, guys. Come on, quick, quick, quick. Let's go. Quick, quick. Back to back like that, back to back like that, back to back like that, okay? You guys understand? So you keep on changing there, you keep on changing there. But hey! Let's go! Quick, quick. Now next one goes, next one. You ready? You come in, go. Let's go. Up, quick. Let's go. Up. Keep going, keep going. Keep going, keep going. You keep on changing. Let's go. Back to back. Back to back. Let's go. Back to back. Keep going. Back to back. Keep going. Back to back. Back to back. Quick, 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 quick. Stop. Okay. Now, give me the ball. I give you the ball. Give him back. Give him back. Give him back. Now, give him back. Now. Go, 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 go. Go, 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 go. Give it, give it. Yeah. Quick, quick. You have to be fast, guys. You have to be fast. You have to be fast. Let's go. Keep going. You have to be fast. Go, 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 go. I'm here. I'm here. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Give me the ball. Quick. Go. Quick. Let's go. Quick. Quick. Go. Quick. Quick. Let's go. Let's go. Let's go. Let's go. Keep going. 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 Too slow. Too slow. Too slow. Too slow. Too slow. Keep going. Come, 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 come. You need to do stretches. One more time. Too slow, guys. I want quick reaction. As soon as I touch the ball, I have to explode. As soon as I touch the ball, I see the direction change. Direction change as soon as you can. Push 100% out.
You press.
Hey, one more. One more. Hey, 100%, 100%, 100%, 100%, 100%, 100%. Push, too slow. Come, push, quick, go, quick, quick, explode. Touch and go, touch and go, touch, go, touch, touch, go, touch, touch, go, touch, touch, go, touch. Keep it down, keep it down, touch, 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 touch. Keep it down, keep it down, keep it down. Just push, just push, just push, just push. Keep going, keep going, keep going, keep going, keep going. Last one, last one, last one, last one. Go, keep it up. Too slow, too slow, too slow. In between, in between. Touch and go, touch and go. Go, touch and go. Keep going. Open up, go, open up. Keep going. Too slow, too slow.
Same line, not the same line, huh?
Yes, let's go. Yes, let's go. Yes. Keep going, keep going, keep going. Not the same line, not the same line, eh? Let's go. Okay, wait, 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 wait.
Blue, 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 blue. Wewe unakishia shop.
Bwana, Yanga Day, kilele kile cha wiki ya wananchi ni tarehe 12 ya mwezi wa 9, ni siku ya Ijumaa. Na Ijumaa kwa lugha ya Kiingereza inaitwa Friday. Kwa lugha ya burudani inaitwa Furahi Day. Tegemea una mudi gani Ijumaa. Kama una hela kidogo mfukoni inakuwa yaumul Jumaa. Kama una hela kidogo nzuri inakuwa Friday, kwamba ni mwisho wa wiki unatakiwa ukapumzike. Lakini kama una hela sana inakuwa Furahi Yani wewe unakwenda kufurahi.
Furahi Day.
Kwa hiyo sisi kwenye haya maeneo matatu, Ijumaa ya tarehe 12 pale Benjamin Mkapa ni Furahi kwa sababu tunakwenda kwenye kilele Kwenye sikukuu, kwenye tamasha kubwa la kimpira barani Afrika.
Furahi Day,
Mwaka jana tulifanya tamasha kubwa in terms of standard ya tamasha lenyewe, branding yake, matukio ambayo yalikuwa mule ndani, performance za wasanii, zile kwichi kwichi zile za DJ Ali B, DJ Mami, yes, performance bora kabisa iliyoletwa na kina
Umemtaja DJ Mami? DJ Mami mtaje tena kwanza.
DJ Mami, zile kwichi kwichi za DJ Mami. Unajua mimi najiulizaga hawa ma DJ kina Ali B hawa wakipataga muwasho kwenye mwili shughuli inakuwaga vipi? Lakini burudani hiyo shekhe, mwaka huu tumewambia waiongeze, waende zaidi ya ubora wao. Kwa sasa hivi ninavyokuambia, Ali B anaandaa playlist bora haijawahi kutokea. Mwaka jana uliona playlist yake.
Niliona.
Mami pia naye anaandaa playlist bora. Tumemwambia safari hii toka tupige muziki yote. Kwa sababu wiki wananchi wanakuja watu wote, wanakuja watoto, wanakuja vijana, wanakuja kina mama, kina baba, wanakuja wazee, kila rika, kila jinsia wanakuja kwenye wiki ya wananchi. Kwa hiyo nataka watu wote wajifeel sehemu ya burudani. Kwa hiyo hiyo ni upande wa entertainment. Tuna orodha pia wasanii bora. Safari hii hatukusanyi wasanii wengi. Tunachukua wasanii bora ambao watakuja kuhakikisha anayelipa kiingilio chake anakuja kupata burudani. La tatu ni shughuli sasa ya kimpira. Tumewalika Bandari kutoka Kenya na wameshathibitisha wanakuja, na naamini utakuwa mchezo ambao umeteka hisia za East Africa, kwa sababu Kenya wanawatuma Bandari, wanawapiga maneno sana kwamba nendeni mkawaharibie Yanga shughuli, lakini sisi tunaamini tuna timu bora na hiyo mechi itakuwa ni mechi ambayo part of pre-season kwa ajili ya kushowcase. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ya burudani, yani sio mechi ya kukamiana.
Burudani.
Showcase, watu waone burudani. Lakini upande sasa wa matukio kwenye wiki ya wananchi, tumepanga matukio kuanzia tarehe 1. Kuanzia tarehe 1 tutakuwa na matukio mpaka tarehe 12. Kuna wiki yenyewe ambayo itaanza tarehe 8, lakini kuanzia tarehe 1 tutakuwa na matukio mengi ambayo tunayafanya. Mwaka huu nataka tuonyeshe ubora nje ndani kwenye kila eneo, watu wapate kuenjoy. Sasa kwenye upande wa viingilio ambako watu wengi walikuwa wakiniuliza, tiketi tayari zipo kwenye system. Kama mtu afahamu, tiketi tayari zipo kwenye mfumo. Hatujazindua bado na hatujaanza kelele, ila tiketi zimeanza kununuliwa, huwezi kuamini.
Kweli?
Yes. Kwa mfano tuna tiketi za VIP na hapa Lwata ni kitu muikate vizuri. Tuna tiketi za Royal VVIP ambazo ni shilingi 600,000. Kwa wale watu ambao wanatamanigi kuja Benjamin Mkapa na kupata ile experience ya VVIP kule ambako wanakaa mataita, unaelewa, mtu ambaye ulikuwa una hamu siku moja kwamba au unatumiaga message kwamba nawezaje kukaa pale VVIP, nafasi ndio hii. Shilingi 600,000 unapata nafasi ya kukaa eneo la VVIP. Faida moja ya VVIP, ukiachilia vitu vyote, wanasema ile ndio eneo la fursa, kwa sababu connection pale inakuwa kubwa, unakutana na watu wakubwa, ma directors, ma CEO, unaelewa, wako kwenye mataasisi mbalimbali, mabosi, unaelewa, wako pale. Kwa hiyo kama una ndoto labda kukutana na bosi fulani, ujue utamkuta kwenye VVIP ya wiki ya wananchi Yanga Day tarehe 12. Tiketi yake ni 600,000. Sasa hiyo faida ninakutajia hiyo ni faida yako. Kuna vitu Yanga watakupa ukilipia hiyo 600,000. Cha kwanza utapata jezi 3 za msimu huu zote utapata. Alafu utapata form 6, yes, form 6 casual tulivaa ile ya hivi ile, utapewa pia. Kutakuwa pia kuna chakula utapewa pale muda wa kupumzika, shughuli za mapema ile mpaka usiku, kwa hiyo utakuwa unakula menu mule ndani. Lakini pia kuna viburudisho mbalimbali, sijui vijuice kidogo, vinini vinini, vote vinapatikana. Alafu kuna treatment ya KVVIP yani. Yaani kuanzia unavotoka, kuna eneo watu wanachukuliwa, kuna kuwa na king'ora, uwe experience foleni. Unakuja mpaka unaingia Benjamin Mkapa. Hiyo ni shilingi 600,000. Mwananchi, namba za simu ziko hapo chini, Director William Shemoka ataziweka. Tafadhali sana piga hizo namba sasa. Tiketi zimebakia chache la ile eneo.
Za VVIP.
Toka tumetangaza, yes. Zimebakia tiketi 10 tu kwa taarifa ambayo nimeiona siku ya leo. Kwa hiyo wahi, wahi, wahi unapata taarifa hii, lipia Royal VIP ya shilingi 600,000 kwa unataka 600,000. Lakini tuna Royal moja hapa ya 300,000. Umeelewa, yenyewe ya 300,000. Hii sasa tofauti yake ujue ni nini? Hii unakaa VIPA. Lakini sasa na wewe pia unapata escort. Usafiri upo unaletewa, unapata jezi pia, unapata chakula. Kwa hiyo kama wewe kipato chako kifiki kule kwenda kukaa VVIP, Kaa Royal na yenyewe tiketi zibakia kama 20 hivi. Watu wameshazichangamkia. Kwa hiyo niwatumie fursa hii kuwaambia Watanzania, huenda ukawa unazunguka na CV yako muda mrefu kutafuta watu, au watu utawapata kwenye VVIP ya wiki ya wananchi. Kuwekeza shilingi 600,000 ukutane pale na ma CEO na ma directors mbalimbali. Kwa hiyo hii ni kodi nimeitoa kwa vijana wenzangu wapambanaji ambao mnatafuta maisha, wekeza hapo 600,000 uje ukae VVIP pale ukutane na mabosi kwa ajili tiketi bado 10 tu. Kwa hiyo wai. Yes, na tiketi za VVIP, tiketi za VIPA sasa ambazo ni shilingi 50,000. Zenyewe pia zimebaki tiketi mpaka sasa hivi nilivyoangalia kwenye mfumo zimebaki tiketi 75. Watu wananunua tiketi, watu wananunua tiketi, hatujatangaza bado, lakini watu wananunua tiketi. Kwa hiyo na wewe ambao unaangalia Yanga TV sasa hivi, tafadhali hapo umeshika simu yako, unayo kadi yako ya N-card nyumbani hapo hapo, lipia kwa njia ya simu, usipate shida. Nenda pale namba 4 lipa bili, nenda malipo ya kimtandao, utakuta pale tiketi za mpira, shuka shuka, utaweka namba yako ya N-card, chagua pale tiketi yako mapema.
VIPB ni shilingi ngapi?
VIPB shilingi 30,000.
30.
Yes, umeelewa eh? Na zenyewe zimeanza kutoka. Wanangu wa mzunguko sasa nyie ni shilingi 5,000.
5,000.
Hiyo tiketi za VIPC shilingi 15,000, alafu ile eneo la orange shilingi 10,000, alafu wanangu wa mzunguko ni shilingi 5,000. Sasa basi niwaambie pia yale matawi yetu ya Yanga yale. Matawi ambayo ya mataasisi. Yanga tuna matawi kwenye taasisi mbalimbali. Tumeweka namba hapo chini, namba hii ni ya afisa wetu wa idara wanachama anaitwa Hamisi Jecha. Ukipiga hiyo namba mtafanya mawasiliano kwenye tawi lenu mkiwa mnataka ticket katika taasisi tu peke yake. Mnataka ticket za VIP, za VV, za VIPA labda tiketi 50. Mnaipiga hiyo namba, anawaletea ticket. Yaani tunakuja hapo mtafanyiwa na cover huko na picha vizuri kwamba ticket la Yanga labda tawi la Bandari, tawi la TRA, tawi sijui la wapi wamenunua tiketi 50 za hii ni maalum kwa tiketi za VIPA na VIPB peke yake. Ndio club itatoa watumishi wake waje hapo wawaletee tiketi na mpigwe picha. Na kununua haununui wewe. Yaani wewe mna organize, mnaandika majina yenu wote mnaotaka tiketi za VIP za 50,000 50,000. Mkifika tu 25 unampigia simu Bwana Jecha, namba itawekwa pia chini hapo. Ukipiga namba hiyo Jecha ana tiketi anakata yeye, zinawekwa kwenye package nzuri, mnaletewa ofisini kwenu na mnapigwa picha kwamba tawi la Yanga au taasisi fulani imeshanunua tiketi zake. Kwa hiyo safari hii tumeanza kuwa tiketi kwenye matawi. Hata wenyekiti wa matawi pia kwenye matawi yao tiketi za mzunguko zimeanza kununuliwa. Kwa hiyo niwaambie wananchi, tunakwenda kwenye sikukuu yetu. Sikukuu hii inatakiwa tupendeze tukaenjoy. Kupendeza tayari, bado kuenjoy sasa tarehe 12.
Kauli moja nilikuwa nawaambia mtu siku hiyo tutashona mioyo. Yaani kama una moyo wako umehisi
Mbona kama umeanza kushtukia slogan yetu? Safari hii tuna kauli mbiu hatari hiyo ndugu yangu. Tutakuja kuitangaza kwa na subira tu. Kwa hiyo tunakwenda type taratibu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuambia wanachama, mashabiki na Watanzania waliokuwa ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tiketi zimeanza kuuzwa. Tutakuwa na vituo maalum pia mwaka huu, vituo maalum ambavyo tutavibrandi kama Yanga. Unanunua tiketi yako pale, unakuwa umetulia. Hataki mtu wetu ateseke sasa hivi. Ndugu yangu, unajua unakuja kwenye burudani, unakuja kwenye mechi.
Raha zinaanzia kwenye kukata tiketi.
Hutaki kuteseka. Wewe unakuja kupata burudani, kwa nini uteseke? Imagine unakuja kwenye mechi, unakuja kumwangalia Lassine Kouma, unakuja kumwangalia Profesa Pacome Zouzoua. Sio Pacome wa namba 26, Pacome wa namba 10.
10.
Umeelewa bwana? Unakuja kumwangalia Mohamed Ustadh Dumbia. Unakuja kumwangalia Musa Bala Conte. Unakuja kumwangalia Andy Bobwa Boyeli.
Tembo.
Tembo. Mwanadamu pekee ambaye utamu mimi hapa ndugu zanguni. Sababu wewe uje kushoto kama kulia ujue. Anapopiga huku na anapopiga huku. Unakuja kumuona hapa sasa hivi timu imeenea shehe wangu, unakuja kumkuta Maxim pia aliyechangamka, huyu kachangamka kweli kweli wa next season. Wa moto yeye kutokea kama tumemsajili upya.
Tutamaliza mate haya.
Wewe unakaaje nyumbani siku hiyo burudani inakuja kuonekana. Alafu kuna surprise kibao tumeziandaa. Kwa kudokeza tu kidogo, tukio ambalo tulikuwa tulitangaza siku za mbele. Safari hii katika wahudhuriaji watakaohudhuria uwanjani kuna mhudhuriaji huyu namba ya bahati ambaye huyo sasa shekhe atapata zawadi.
Zawadi gani nitakuja kuitangaza. Kwa hiyo kaa tiketi yako, kwenye tiketi zako humo humo kuna namba ya bahati ambayo tutaitangaza pale uwanjani.
Kuna namba ya bahati
Hatujui utashinda nini. Hatujui utashinda, lakini utashinda kitu cha maana cha kihistoria. Hii ni package mpya tumeiongeza kwenye event ya wiki ya wananchi. Kwa hiyo wahi kana tiketi, pengine huyo mshindi yuko kwenye tiketi za mwanzo mwanzo, wewe kata siku ya mwisho tiketi umechelewa. Kwa hiyo tiketi za mwanzo ndio kuna mshindi wetu humo ndani. Kwa hiyo niwaambie mashabiki, wiki ya wananchi imeshaanza. Na imeanza kwanza kwenye mipango ya tiketi kuziuza. Alafu tutakuja kwenye hamasa zetu zile za mtaa kwa mtaa mpaka tufike mwisho inshallah. Ya, kinachoendelea hapa ni maandalizi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, timu inaendelea vizuri. Kumekuwa na program tofauti tofauti hapa za technical bench, program za kwenye field, kuna program za gym, kuna program za beach, kuna program za video session. Kila training inayofanyika usiku anakwenda kui-preview na kila mmoja kujua alipo na wapi ambako mwalimu anataka kuelekea. Kwa hiyo kumekuwa na positive nyingi kwenye hii wiki ambayo tumefanya hapa, na ni mwendelezo wa vitu vingi chanya ambavyo tunaviona kwenye kempu yetu. Mwalimu ni mpya na wasaidizi wake kwa asilimia kubwa ni wapya, na hilo linakupa picha kwamba wana kiu ya kutaka kufanya vizuri. Na approach ya kwanza ambayo kama viongozi huwa tunaiangalia ni namna gani mwalimu huyu anaweza kutengeneza mahusiano mazuri na wachezaji day one anapokuwa kwenye camp. Wachezaji wanapokea kile ambacho anakisema, wachezaji wanamuelewa. Mpaka sasa hivi alhamdulillah kwa asilimia 100 kila player ukizungumza naye, ukiangalia namna ambavyo wanafanyika, wanasema yes, tumepata mwalimu mzuri, kuanzia kwenye fitness kuja kwenye tactics, mwalimu anaonekana ana vitu vingi, mkoba wake wa mbinu umejaa kweli kweli. Kwa hiyo tunakwenda vizuri, na kwenye session kama hizi kuna changamoto za majeraha huwa zinatokea, na tulipata majeraha mwanzoni kabisa. Sure Boy alipata jeraha kidogo la bega, lakini alhamdulillah amerudi. Tukapata jeraha la Israel Patrick Mwenda, aligongana kidogo na Casemiro, lakini tayari naye amerudi kwenye mazoezi vizuri. Mchezaji ambaye alipata majeraha na hajarudi ni goalkeeper Khomeini Abubakar, pata kidogo jeraha la paja hapa kwenye mfupa wa paja, lakini ameanza mazoezi mepesi. Ni ishara kwamba halikuwa jeraha kubwa sana, pengine next week na yeye tutakuwa naye. Kwa hiyo hiyo ndio program nzima ya kile ambacho kinafanyika hapa Avic Town sasa hivi.
Na tumeshuhudia viongozi kwa maana ya uongozi wa Young Africans umekuwa mara kwa mara ukija hapa Avic Town. Mara ya mwisho sisi tukiwepo hapa walikuwepo, leo pia tumekuja hapa, viongozi pia wote wameweza kufika hapa. Hii inaashiria nini kwenye maandalizi ya msimu huu?
Ya, leo kwanza ilikuwa ni siku ya kamati yetu tendaji kufanya kile kikao chao cha kawaida kama katiba ya Young Africans inaelekeza, na unafahamu tunakwenda kwenye mkutano mkuu mwezi ujao tarehe 7 mwezi wa 9. Kwa hiyo leo ni kikao cha mwisho cha kamati tendaji kuelekea mkutano mkuu. Kwa baada ya kikao kile, na ni mara ya kwanza wajumbe wa kamati tendaji wote walikuwa bado hawajapata nafasi ya kuja kuiona timu. Nilikuwa nakuja mmoja mmoja, lakini kwa group kuja hapa kuwatembelea wachezaji leo imekuwa mara ya kwanza. Kwa baada ya kile kikao cha kamati tendaji wakatoka pale Jangwani makao makuu wakaja mpaka hapa Avic Town kwa ajili ya kukutana na technical bench yote, kukutana na wachezaji, kujitambulisha tena, kuzungumza, na imekuwa pia siku nzuri. Lakini pia ukiangalia ujumbe ambao wameubeba viongozi wetu kuja kwa wachezaji na technical bench, sio kwamba wanataka kuwapa pressure kubwa, lakini wanaonyesha ukubwa wa taasisi ambayo kwa hawa wageni wanatakiwa waipache. Mapema tu unapokuja Young Africans unatakiwa ujue umejiunga timu ya namna gani. Kama unakumbuka tulifanya ile seminar introduction, sasa hii ilikuwa ya ofisini. Leo tumekutana kwenye pitch hapa. Kwa hiyo players wamefeel kwamba wana viongozi ambao ni viongozi wa mpira na sio viongozi ambao wanakaa sana ofisini, wanakuja pia kuiangalia timu na kuwa nayo pamoja. Kwa hiyo picha ambayo tunaipata hapa, taasisi imeungana na taasisi iko tayari kusukuma maendeleo ya klabu yetu yaende mbele.
Ali, timu yetu imekuwa na combination ya wachezaji waliokuwepo msimu uliopita ambao uongozi wa Young Africans umewabakisha, lakini usajili mpya ambao umeongezeka kwa maana wachezaji walioongezeka. Tuzungumzie hawa ambao wameongezeka kwenye kikosi chetu. Vipi unawaona? Vipi ambavyo wanavyozungumza na wenzao? Vipi kocha anawazungumziaje wachezaji hawa wapya? Vipi wachezaji hawa waliokuwepo wanawazungumzia wachezaji wapya?
Ya, wachezaji wapya ambao wamekuja, kitu kizuri ambacho wamekikuta kwenye klabu yetu. Wakifika Young Africans Sports Club, Kwa mfano we ni Celestine kuwa umesajiliwa Young Africans na ukipitia profile ya Young Africans unagundua nafasi ambayo unatakiwa ucheze ndio mshambuliaji bora barani Afrika sasa hivi mwenye thamani kubwa Clement Mzize anaicheza. Kwa hiyo kichwa kinakaa sawa kwamba sijakuja mahala kwepesi. Unakuwa wewe ni Lassine Kouma midfielder, unaambiwa eneo hilo anachezaga Duke Abuya, anachezaga Mudathir na umemuona kwenye CHAN ndio anachezaga hayo maeneo hapo. Kwa hiyo lazima step up, sio kitu chepesi. Unakuwa Mohamed Hussein, unamuona Shadrack Boka. Unakuwa Edmund John Ochikola, unamuona Profesa Pacome Zouzoua. Kwa hiyo kwenye kila nafasi ukiangalia kuna ushindani mkubwa. Kwa hiyo hata wageni waliokuja sio unakuja Young Africans.
Unakuwa Sinki unamuona Baka na Job.
Unakuwa Sinki alafu ukiwasha TV usiku unamuona Baka na Job anaruka na Morocco. Umeelewa? Yes. Sasa hiyo inakupa picha kwamba kila nafasi ina ushindani. Na huo ushindani ndio unakufanya wewe step up, uzidi kuwa bora. Bila hivyo shekhe utakuwa uchezi. Kwa hiyo lazima players waliokuja wapya wameona quality ya team na wamejua wanatakiwa wajiimprove. Inawezekana umekuja hapa watu walikuona wakusajili, lakini unakuta chuma hapo unasema inabidi na mimi niongeze jitihada za mazoezi. Kuna swali nilikuwa namuuliza hapa analyst ya yule fitness wetu China kwamba siku ambazo kunakuwa kuna program moja ya asubuhi jioni ile ambako timu inakuwa haiji kutrain. Kuna wachezaji ambao wanafanya mazoezi akaniambia karibia 70%.
Okay.
Wanakujaga tena wenyewe kutrain. Kuna wengine ambao alfajiri wanaamka wanakwenda beach. Wanamwambia tugee program. Kwa mfano tukifika beach tufanyeje? Anawagea, anashtuka asubuhi, anakwenda anakuta vijana wako beach wanafanya mazoezi wenyewe, baadaye wanarudi kwenye program. Sasa hiyo inakupa picha kwamba ushindani ni mkubwa. Lakini pia wale ambao wako mbali na timu, kwa mfano Mudathir yuko mbali, Baka Job wako mbali, wanaona kupitia Yanga TV shughuli ya Sinki, wanamuona Mohamed Doumbia, wanamuona Lassine Kouma, wanaona pia kuna ushindani mkubwa ambao umeongezea kwenye timu. Kwa hiyo inatupa sisi furaha viongozi kuona timu hii ikiwa na upendo, ikipendana, changamoto ikiwa ni changamoto chanya, watu wasukumane kwenye ubora, tutakuwa na timu tishio sana sisi msimu ujao.